Shughuli za kumtafuta Tom Okwach aliyefukiwa kwenye maporomoko ya migodi wa Abimbo siku 20 zilizopita zimerejelewa baada ya mapumziko ya siku 3. Waokoaji walikuwa wamesitisha shughuli kutokana na ukosefu wa trekta ya kuwasaidia kuendesha shughuli hiyo. Wizara ya Uchimbaji Madini ikiharamisha uchimbaji dhahabu katika kaunti ndogo ya Bondo. Mulinde Kari anaarifu zaidi akiwa Siaya.
Nje ya afisi ya gavana wa Siaya, hawa ni viongozi wa chimba dhahabu. Leo wamehudhuria mkutano wa pamoja baina ya serikali kuu na ya kaunti ili kuweka bayana hatua walizopiga hadi sasa.
We are again happy to inform Kenyans the one Tom who is still down, we are working round the clock. There was a hitch that stopped work a little bit, but again the excavator is back and our rescuers are working on the ground back there.
Habari walizopokea kwenye mkutano huo kuhusu kufungwa kwa migodi yote Bondo zimeibua hisia kali miongoni mwao, wakieleza kuwa idadi ya samaki kwenye ziwa Victoria katika eneo la Bondo imepungua, kwa hivyo uchimbaji dhahabu ndiyo njia ya kipekee iliyosalia kwa wenyeji kuchumia familia zao.
All the sites are not bad. We have sites that are adhering to the rules and regulations of the mining sector. But again, some sites can do mistakes. So closing the sites, this is the only source of livelihood. In fact, in Bondo now, the lake is gone. We are only relying on artisanal gold mining. Over 75% of our people there are living in this.
Kusimamisha kazi sio kusuluhisha shida yenye watu wa mining wako nayo.
So what the government has to do is to help, like maybe these people by dispatching the expertise in terms of training these artisanal miners on how to build the mines. Because these rocks, like as we dig going down, there is a way the mines have to be built to make them strong and stable.
Hata hivyo, mwenyekiti wao Odhiambo Odari anaitaka Wizara ya Uchimbaji Madini kuharakisha mchakato wa kuidhinisha shughuli zao ili waendeshe kazi hiyo bila wasiwasi wowote.
Hiyo kamati inafaa ianze kazi kwa haraka, kwa sababu wao ndio wanaweza angalia mahali watu wanafanya, mahali yenye haifai watu wafanye, watakuwa wana advice. So kwangu ni kuwaomba, kwa hiyo tukiwa tunaanza mwaka, tuanze kama hiyo kamati inaendelea kufanya kazi.
Kwa kipindi cha siku 19 pekee kumeshuhudiwa ajali tatu kwenye migodi. Ile ya Abimbo ambapo watu 8 walifunikwa na mtu mmoja akiwa bado kwenye mchanga mgodini humo. Mtu mwingine mmoja aliaga dunia papo hapo baada ya kuangukiwa na mwamba kwenye mgodi katika eneo la Thimkachola, na kisa cha Jumamosi ambapo watu 4 waliokolewa baada ya mgodi kuporomoka katika kijiji cha Ndira. Mulindi Kerry, runinga ya Citizen kwenye kaunti ya Siaya.